Now, kuna jambo limezoeleka kwenye jamii zetu, au niseme kwenye jamii yetu, kuna jambo limezoeleka na linachukuliwa sasa kama desturi na linaonekana ni jema, na hata wewe pengine ulishalitumia. Piga kelele, sema mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
Hili jambo liko kwenye Biblia, lakini nadhani kuna tatizo moja kubwa. Mojawapo ya mambo yanayonisumbua mimi kwenye Biblia ni yale mambo ambayo yanafundishwa. Wangapi wananisikiliza? Ni yale mambo yanayofundishwa, yanayohubiriwa, ambao mimi maybe theologically au kwa Bible study au kwa revelation naona yako wrong. Narudia. Miongoni mwa mambo yanayonisumbua ambayo yanafundishwa, yanahubiriwa na yamekuwa kama sehemu ya maisha ya watu wanayaamini na wanayasema, yamekuwa kama tamaduni, ni yale mambo ambayo nikiyapima theologically, yani kithiolojia, nikiyapima katika sura ya Bible study, yani uchambuzi wa Biblia, na nikiyapima katika mafunuo ya kiroho, yani spiritual revelations, naona yako wrong. Sasa huwa kuyasema mambo haya tunakuwa makini sana, kwa sababu ni ngumu kutoa doctrine ambayo mtu amekuwa nayo tangu Sunday school. Kuna baadhi ya mambo mengi huwa ninayagusia, lakini kwa kutumia nguvu kubwa, maelezo ya kina, uchambuzi ya kinifu, ili mtu aelewe, kwa sababu mtu aliyolikamata tangu akiwa mdogo, pengine alifundishwa kwenye mafundisho ya mwanzo ya wokovu au akiwa Sunday school akiwa mtoto, na mbaya zaidi pengine alishaye kulifundisha hilo jambo, kuja kumpa mwelekeo mpya au usahihi, anaona kama unamkosoa. Na watu wengi wasio na roho ya kujifunza, unapoongea jambo ambalo linaonekana ni kinyume na alivyozoea au kinyume na anavyofahamu mstari wa Biblia, watu wengi hawana roho ya kujifunza, ila kila anachokidhani anakijua hataki kubadilika. Yapo mambo mengi wanagusia mengi kwa Biblia, na jambo mojawapo au kundi mojawapo ni yale mambo ambayo unaongea kitu sahihi au unamshauri mtu kitu sahihi, haumpotoshi, no, unamshauri mtu kitu ambacho ni sawa, ni sahihi, lakini andiko unalotumia sio lenyewe. Narudia, mojawapo ya mambo ambayo sikubaliani nayo na inakuwa ngumu kuyatoa kwenye mioyo ya watu ni pale ambapo watu wamehubiriwa au wamefundishwa, wamefarijiwa, wameshauriwa jambo lililo sawa kabisa. Mtu anamshauri jambo zuri au anamkataza kitu ambacho ni sawa, lakini andiko au maandiko anayotumia sio yenyewe. Kwa mfano, kuna maneno yalishia kuzungumzwa kwenye kitabu cha Ayubu au yameandikwa. Kuna watu wanayatumia kukemea mambo ya waganga wa kienyeji, kukemea mambo ya waganga wa kienyeji, wale wahusikao na mambo kama ya kishirikina. Ni sawa, hata mimi nakemea. Biblia inaweka wazi katika kitabu kile cha Hesabu, hapapaswi kuwepo na uganga wala uchawi juu ya Israeli wala juu ya Yakobo. Strongly prohibited. Biblia inakataa habari ya uchawi na uganga. Lakini unapokataa uganga na uchawi, jaribu kutafuta andiko lililo sahihi. Tunafahamu miongoni mwa zana za waganga ni mizizi. Miongoni mwa zana za waganga wa kienyeji, mbali na irizi, kuna mizizi. Sasa unapokuwa unawaambia watu wajiepushe na mizizi, kuna andiko moja tunafundishwa au uliwahi kufundishwa au pengine uliwahi kulifundisha wewe, sio sawa. Unachokielezea ni sawa, andiko unalotumia sio sawa. Andiko gani unajua wanatumia? Wanatumia andiko la Ayubu linalosema hivi: niliwaona wapumbavu wakishusha mizizi, mara nikayalaani maskani yao. Biblia inasema hivi, niliwaona wapumbavu wakishusha nini? Mizizi, mara nikayalaani maskani yao. So mtu anafundisha ile andiko anawaambia watu wote wanaotumia mizizi wamelaniwa. Mtu anapotumia ile andiko, pengine hata wewe ushakulitumia au unanisikiliza, pengine ushatumia ile andiko. Maandiko yanasema katika Ayubu 5:3, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani maskani yake au maskani yao. Sasa maskani ni nyumba au sehemu ya kuishi. So unasikia nyumba yako imelaaniwa. Mtu anahubiri mpaka jasho. Maskani yako imelaaniwa kwa sababu unatumia mizizi. Maskani yako imelaaniwa, wewe mtumia mizizi.
Yuko sawa maelezo, lakini andiko sio lenyewe, wala andiko halihusu mambo hayo. Hapa ndo tunawaambieni msije kanisani kuombewa. Jifunze Biblia ujue, nao utaijua kweli, na ile kweli itakuweka huru. Miongoni mwa mambo ambayo hamfanikiwi kwenye maombi mnayoomba ni kwa sababu mnatumia maandiko yasiyo yenyewe. Huwezi kutaka kulipwa malipo yako ya mwezi Julai ukaambatanisha salary slip ya mwezi Juni, hata kama zote zinaanza na J. Narudia, huwezi kuwa na madai ya mwezi Julai, unatakiwa upeleke salary slip uambatanishe kwamba jamani, mimi mshahara nilipewa nusu kwa makubaliano kwamba mtamalizia salary slip yangu hii hapa, baadaye kupewa milioni 3 nilipewa milioni 1, lakini unaambatanisha salary slip ya mwezi wa 6. Hata kama unachokidai ni kweli, ile salary slip haimatch. Vitu vingi mnavyoomba ni sahihi, lakini andiko gani unaliambatanisha kwenye maombi yako si lenyewe. Maana Biblia inasema kitabu kile cha Yohana 15 ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Alafu maandiko yanaendelea kusema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. So kuomba kuna depend umetamka maneno gani. Ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni, which means before hujaomba lazima kuwepo na neno. So kabla hujaomba kuna neno. Sasa maneno mnayoambatanisha ndo hayo ambayo ni wrong. Nimeona wapumbavu wakifanyaje? Wakishusha mizizi, mara nikalani maskani yake au maskani yao. Ili andiko halihusu mizizi, sio mitishamba. Ukikemea mitishamba sawa, usitumie ili andiko. Mti wowote una mizizi. Hakuna mti unaota hewani. Mmea wowote una mizizi. Na mmea unapokuwa na mizizi, kazi ya mizizi ni kufanya mti uwe imara, uwe salama. Mizizi ndio inashikilia mmea uwe strong. Andiko linaposema naliwaona wapumbavu wakishusha mizizi, kwa tafsiri iliyotamkwa pale au iliyokuwa inalengwa, hawa watu wapumbavu wasiojielewa wanadhani wako imara. Sio mitishamba. Ukimkuta mwinjilisti hapa anahubiri mpaka jasho, nikaona wapumbavu wameenda Bagamoyo, oh, wakatoka Bagamoyo, hawa wapumbavu wakaenda hadi Katavi. Hawa na nyie mko ya. Hawa wapumbavu walipoona mizizi ya Katavi haifai, wakaenda hadi Kongo Kinshasa, wakaenda hadi Kongo Brazzaville. Walipoenda Kongo Brazzaville, wakachukua mizizi wakashusha. Nikamwona Bwana amelaani maskani yao. Mama uliyechukua mizizi umelaaniwa. Anachokikemea ni sawa, andiko sio lenyewe. I have seen that fools may be successful for the moment, but then comes sudden disaster. Anachotaka kuzungumza kwanza, tuanzie hapa kwamba hawa ambao wanaonekana wameshusha mizizi, kushusha mizizi ni ile kujiona kiburi, uko imara, uko sawa, sio mitishamba. Mwinjilisti, nasema mizizi ya Kinshasa iliposhindikana, nikamwona anapanda ndege anaenda Abuja, Nigeria, akaishosha mizizi. Watu sema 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 tupone, sema. Anachokikemea ni nini? Andiko nalotumia wrong. Mwambie mwenzako kwenye sikio, penda maandiko, penda Biblia, penda maandiko. Watu wengi walipohubiriwa habari ya kushusha mizizi walijua ni mizizi ile ya waganga, sio? Lakini sio yenyewe. Biblia inasema hawa watu walijiona wana improvement, wako successful, lakini suddenly akawapata nini? Madhara. Hebu tusome andiko katika Good News tuone. Now I've seen fools who looked secure, but I've called down a sudden curse on their homes. Now, kwa nini walionekana secure? Why? Kitu ambacho kiko secured ni kile kitu ambacho kiko, ndio maana ya mizizi. Mmeelewana mama kaya hii? Ndio maana ya nini? Ya mizizi. Niliwaona wapumbavu wakishusha nini? They looked secured. Why? Kwa sababu ya nini? Ya mizizi. So mwinjilisti, usitumie andiko tena. Hilo ni moja wapo. Nayo maandiko mengi nikifundisha. Hili by the way nishakulifundisha leo na jingine. Wathesalonike wa kwanza 1 2 3, eh? Sasa ndugu zangu, thank you. Hapa kuna tatizo. There is a global crisis. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ili andiko tukilifafanua sawa sawa na watu wanavyojua, tukilifafanua na watu wengi walivyozoea au walivyofundishwa, maana yake kila kitakachokupata ni mapenzi ya Mungu. If kama kila kinachotokea ni mapenzi ya Mungu, hatutaki kuomba. Kama kinachotokea kila kitu ni mapenzi ya Mungu, hatutaki kumfukuza pepo. Kwa nini tumfukuze wakati ni mapenzi ya Mungu pepo hayupo pale? Problem ya watu, panapotokea jambo wanatumia hii kauli kuwapoza watu. Watu wanapofeli interview, utasikia hii kauli ni mapenzi ya Mungu. Anapofukuzwa au anapoachika, amepewa talaka, ni mapenzi ya Mungu. Mume wako ameacha wokovu, amerudi kwenye baa, ndio maana yake. Kwa sababu tukitaka kulifafanua ile andiko kwamba kila kinachotokea tumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. Mwanao kakupiga, kakuambia we sio baba, we sio mama, hujanizaa wewe, mapenzi ya Mungu. Siku ya ndoa, harusi, mchumba hajatokea, padri anamsubiri, pastor anamsubiri afungishe ndoa, hajatokea, mshukuru Bwana, mapenzi ya Mungu. Hii ni tafsiri iliyo tuliyowekea watu kwa lengo la kupoza mambo. But ndugu zangu, nalo neno moja, japo umenyamaza sio ni mkono wako. Lakini ndugu zangu, na neno moja hivi. Hili andiko watu wanaifafanua tofauti na lilivyo. Maandiko yanasema tushukuru kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu ni nini pale? Mapenzi ya Mungu hayako katika kila jambo. Mapenzi ya Mungu pale ni kumshukuru Mungu. Mapenzi ya Mungu kwa andiko hili ni hapo, utanielewa tu. Mapenzi ya Mungu ni always kuwa na moyo wa shukrani. Sio mapenzi ya Mungu kwa kila jambo. Mungu hawezi kukuambia umshukuru kwa sababu umeasi, umeacha wokovu. Haiwezi kuwa mapenzi ya Mungu kwenda jehanamu. Haiwezi kuwa mapenzi ya Mungu kurudia kuvuta bangi. Haiwezi kuwa mapenzi ya Mungu mtu mzima awe na tatizo la kukojoa kitandani. Huwezi kufanya vitu vya ajabu alafu ukasema ni mapenzi ya Mungu, tumshukuru. Hili andiko shetani anaweza kulitumia kuhalalisha mabalaa na majanga ndani ya watu. Unachopaswa kujua ni mapenzi ya Mungu katika sentensi ile. Ni mapenzi ya Mungu kushukuru, sio mapenzi ya Mungu kwa kila jambo. Sasa apostle, na maana gani? Kama ni mapenzi ya Mungu ni kushukuru, yani miongoni mwa mapenzi ya Mungu duniani ni kushukuru, kwamba watu waishi kwa shukrani. Sasa ninamshukuruje Mungu kwa kila jambo? Kushukuru Mungu kwa kila jambo ni kitu kingine, na mapenzi ya Mungu ni kitu kingine. Kwa mfano, unatakiwa kuwa makini mnapoongea, hasa nyinyi wachungaji na watumishi. Mnaposimama mbele za watu na kuambia this is the will of God, be very very careful unapopeleka ile sentence. Kwa mfano, nakupa mfano nikusaidie. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya Mungu kushukuru. Labda nianzie mpaka hapo. Nyosha mkono. Sema mapenzi ya Mungu ni kutoa shukurani. Ni mapenzi ya Mungu nitoe shukurani. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Anachokitaka Mungu hapa ni kwamba mapenzi yangu mimi ni mtu aje kwangu kwa shukurani. So Mungu, uwe na baya, uwe na maumivu, Mungu anachokitaka unapoenda mbele zake ili msemezane, nenda kwanza kwa moyo nini? Kwa shukurani. Not kumshukuru kwa kilichotokea. No, kwenda kwa moyo wa shukurani. Ni mapenzi ya Mungu kumshukuru. Haya makofi yanaonyesha mmeanza kuelewa kitu hapa. So lazima Mungu anachotufundisha hapa, beba moyo wa shukurani kila unapoenda mbele za Mungu. Alafu nitakuambia jinsi ya kushukuru unapokuwa umepata baya. So kusimama na kuanza kusema, hiyo ajali ni mapenzi ya Mungu. What? Mwanangu amerudi baa, ameacha wokovu, yuko analala baa. Ni mapenzi ya Mungu. Asante Mungu kwa sababu mwanangu amelala baa. What nonsense. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Anachokitaka kwanza Mungu unapoenda kwake, jaa shukrani. Shukrani juu ya nini? I will tell you, lakini mapenzi ya Mungu kwanza, jaa shukrani. Nishakuona watu wengi wanafundisha, pengine na wewe ushafundishwa hivyo. Hilo leo mshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. Sio ni mapenzi ya Mungu iliyotokea, ila ni mapenzi ya Mungu kushukuru. Wangapi wameweza kunipata hapa? Hii ndio watu wengi wanataka kujifunza Bible. So mtu anakuja hapa, especially maneno yako kwenye msiba. Msibani ya maneno. Kwa sababu lile neno linakata watu maswali kichwani. Usitumie na jambo kwa sababu unataka kulitumia ili kuwakidhi watu. Tumie sawa sawa na Mungu anavyotaka. Mimi sihubiri ili watu wafurahi. Sihubiri ili watu wajisikie vizuri. Nahubiri neno linavyotaka. So simple as kuja hapa. We mama, watoto wako wote wale waliopata ajali siku moja, mshukuru Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Na wewe wako wafe kwanza, ndio tulingane kwanza. Ni uongo, si ndivyo inavyotumika? Nauliza, si ndivyo inavyotumika? Hili andiko mkiliendelea hivi Lina mpango wa kuzimu, mtaanza kuacha watu wasiokoke. Maana wakifa hivyo mnasema nini? The will of God. Wakati mnasahau, Biblia inasema hivi, Mungu hapendi hata mmoja angamie, bali wote waifikirie nini? Toba. How can you come? Mtu anaondoka na kufa katika hali ambayo sio ya Mungu, and you come here na afu una generalize tu, it's the will of God. Will of God, narudia tena, sio lile tukio. Will of God ni kushukuru. Mshike mwenzako mkono, mtikise kwa nguvu. Mapenzi ya Mungu, sikusikii. Mapenzi ya Mungu sio kwa lile jambo lililo baya. Mapenzi ya Mungu ni katika kushukuru. So ni mapenzi ya Mungu uwe na shukrani. Ni mapenzi ya Mungu je shukrani kwake. Sio mapenzi ya Mungu hili jambo. Sasa je, nimepatwa na mabaya? How do I thank God? Mabaya gani? Nimefukuzwa kazi. Baba, ninakushukuru kwa sababu katika kufukuzwa kazi bado natumaini kwako. That's how we thank God. Siwezi kumwambia Mungu asante kwa sababu sasa hivi sina hela kulisha familia. No, wakati Biblia inaniambia hivi, mtu asiyetunza familia ni mbaya. Nakufungua tu leo. Najua umefungwa na vifungo vya kukalilishwa. Huwezi kwenda kumshukuru Mungu, huwezi kufidi familia. Wanao hawaendi shule, wanao wamekosa elimu. Asante Mungu kwa sababu wanangu kutoenda shule ni mapenzi yako. Imeandikwa, tukushukuru kwa kila jambo. Na kushukuru sababu nimelala njaa. Shindwa pepo. Ninakushukuru Jehova kwa sababu pamoja na kukosa chakula, pamoja sina chochote, lakini na imani na sikia niendelee kukuabudu. Ndio tunaposhukuru hivyo. Kama umeanza kuniona nisikie amen. Nisikie amen. Usirudie kuambia watu ujinga. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nimetoka kazini, nyumba yangu imeungua, sina pa kulala, na mtoto wangu mmoja ni mgonjwa, tumelala nje, ile baridi imempiga, amepata pneumonia. Mshukuru Mungu mama. What nonsense. Watumishi wa Mungu wanatumia hii kauli kwa lengo la kupoza watu wenye machungu, na watu wanajua hivi vitu ni mapenzi ya nani? Na shetani anajificha ndani ya ile kauli. Anaendelea kudestroy watu, anaendelea kuchukua wapendwa wetu, anaendelea kuua, kwa sababu anajua padri, shehe, mchungaji atasema ni mapenzi ya Mungu. Maana mmenyamaza. Mungu hajawahi kumtuma mchawi aje kukulogea mamako. Mungu hajawahi kumtuma mchawi aje auwe mtoto wako. Unielewi? Mungu hajawahi kumtuma mchawi aharibu ndoa yako. Mchawi anakuja anaharibu ndoa yako, anasema it's the will of God. Nonsense. Tumemwambia Mungu ni mapenzi yake, wakati watu wengine wameuawa na wachawi. Kama ni mapenzi ya Mungu yule mtu kufa, angetuma malaika wake. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kushukuru. Mshukuruni Mungu kwa kila nini? Jambo. Maana ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Kushukuru. Sio hili jambo baya. Usichanganye mambo. Ukiona makofi machache bado kuna vichwa vya Sunday school. Inua mkono, sema najua tangu leo linapotokea jambo baya namna gani nishukuru. Asante Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu pamoja na yote yaliyotokea kwa mtu huyu, alikuwa anampenda Yesu, ameacha Yesu, amerudi duniani totally. Na kushukuru kwa sababu Mungu haujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu wa urejesho. Najua utamrejesha. Asante kwa nguvu ya urejesho. Asante kwa nguvu ya urejesho. Asante kwa kumsamehe tena. Asante kwa kumleta tena. Haya ndio natakiwa uyazungumze. Sio mapenzi ya Mungu mtu arudi ba. Tunamshukuru Mungu kwa sababu atatenda muujiza. Hiyo afanyaje? Arudi tena. Ndugu zangu, asilalamike mtu yoyote. Anasema mtumishi, kiongozi wa kiroho, mtu yoyote, haya ni mapenzi ya Mungu. Who told you? Imagine mtu anachukua sumu, anamuua mtu, alafu anamsikia mtumishi wa Mungu anasema ni mapenzi ya Mungu. Yuko like what? So what I did is good, sio? Ndio maana yake najaribu kuwafungua macho. Imagine mchawi yuko kanisani, katengeneza ajali kwa mshirika, kaingia kanisani ili kuloga mtu, baada ya ibada amepata ajali, amekufa. Mimi nije hapa niseme jamani, mshirika wetu mapenzi ya Mungu. Mchawi hawezi kuja kuokoka huyu, hawezi kumwamini Mungu kwa sababu anajua tumesapoti kazi yake. Mmeanza kuelewa, mmeanza kuelewa, mmeanza kuelewa, mmeanza kuelewa, mmeanza kuelewa. Huyu mchawi hawezi kubadilika huyu, maana kila alipoua mshirika, pastor alisemaje? Mapenzi ya Mungu. Alipologa mama siwe akawa tasa, akasikia mchungaji anasema ni nini? Mapenzi ya Mungu. Basi Mungu lini akaanza kutumia wachawi? Lini? Lazima tuwe na discernment spirit ya kusema this is the will of God, this is not.
Oh yes.
Ninatamka siku ya leo. Ninatamka siku ya leo. Jambo ambalo sio mapenzi ya Mungu lisifike kwako. Lisifike kwako. Lisifike kwako. Au nielewe, lisifike kwako. Lisifike kwako. Kama mtumishi nasimama, yale yaliyo ya Mungu pekee yaje, mengine yashindwe, yafie mbali, yasikufikie, yasikupate. Shout amen. Muulize mwenzako kwa nguvu, sauti ya juu, hayo yaliyokupata ni mapenzi ya Mungu au unashukuru kwa ukalili tu? Biblia inasema, listen, ngoja niwasaidie. Biblia inasema hivi, msiache kukutanika. Biblia haijasema msiache kukutanika, maana yake kwenda kuabudu. Biblia inasema fanyeni hivyo kadri muonavyo siku inafanyaje? Inakaribia. Unakosa nauli ya kuja kanisani au ndugu zako wanakuzuia usije kanisani, unasema it's the will of God. What nonsense. Biblia inasema kila kitu ni mapenzi ya Mungu. Kwa mimi kujikuta leo sijaenda ibada, haleluya. Mimi kusikia tu naongea ujinga. Mungu ameamua niishie form 1. Namshukuru kwa sababu kama ningemaliza upengine ningekuwa na kiburi. Simple. Kwa nini usimwambie Mungu aondoshe kiburi afu malize? Tuongee vitu vyenye logic. Mungu amekunyima kwenda mpaka form 6, mpaka chuo kikuu, mpaka kupata masters kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Kwa hiyo Mungu alichokifanya simply kukuzuia usiende nini? Lakini hawezi kuondosha kiburi. Haya ni mahubiri ya kutia moyo washirika ili wasijiulize maswali mengi. Hauwasaidii, unawaua. Lakini haya mambo ya mapenzi ya Mungu mimi yananikera kitu kimoja. Mtu aliyetumiwa na shetani kufanya jambo anaendelea kucheka. Anasema kumbe kazi yangu ni ya Bwana. So be very very careful unapotaka kuzungumza jambo na mapenzi ya Mungu. Lazima uwe na uhakika Mungu ameongea na wewe, sio kukalili tu. Mimi sijawahi kuona watumishi wa Mungu ambao mtu yote anakufa anasema sio mapenzi ya Mungu. Hata anajiuliza Bwana ameongea nao saa ngapi? Yaani hamna siku Mungu amekuambia kwamba this is not the will of God. Na ngoja niwaambie kitu, nitaongea kwa mafumbo hapa. Msipokuwa ngangari mtapoteza ndugu zenu wengi sana kwa kusema ni mapenzi ya Mungu. Ndugu yako hata akiwa hoi, usikubali.
Oh yes.
Hawanielewi. Mama mwanao anagalagala hapo, koma! Kataa! Shetani anaanza kujaza, mwache aondoke, mwache aondoke, ni wakati wake. Na hapana! Kataa! Nikikataa, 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 hapo ikafikia mwisho, maybe nitaanza kuwaza, maybe it is the will of God. Not simple like that. Unatafuta kazi mara mbili, unatafuta kazi sehemu ya tatu, unatafuta kazi sehemu ya nne, unatafuta kazi mara nne, mara tano, mara saba, una conclude is the will of God nisiwe na kazi. Simple like that. Yesu Kristo alipobeba msalaba alianguka mara kadhaa. Hakusema maybe it is the will of God niishie hapa. Aliamka tena, wakapiga mijeledi akabeba tena, wakapiga mijeledi. Alichojua mapenzi ya Mungu ni wanadamu waokolewe. Usipende ku give up kwa kisingizio ni mapenzi ya nani? Hata ikitoka mimba ya kwanza, ya 10, ya 15, endelea kubeba, kuna siku utazaa mtoto. Unanisikia? Unajua zimetoka mimba 9. I think it's the will of God nisiwe na mtoto. My husband, I think it's the will of God. Kwa mafundisho simple simple ya watumishi. Mimi nakataa. Mimi nakataa. Mimi nakataa. Umechumbiwa mara ya kwanza umeachwa. Umechumbiwa mara ya pili umeachwa. Umechumbiwa mara nne umeachwa. Mara 15 umeachwa. Bado still mimi nitakwambia ni mapenzi ya Mungu uolewe kwa sababu ulizaliwa na jinsia. Pokea, pokea, pokea. Ni mapenzi ya Mungu upate kazi, pokea. Ni mapenzi ya Mungu uwe na chakula, pokea. Ni mapenzi ya Mungu upate elimu, pokea. Ni mapenzi ya Mungu uwe mzima, pokea. Pokea. Piga kelele, the will of God. Unanielewa?
Oh yes.
Unanielewa? Ukienda kitabu kile cha Yohana, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hizi ndio wish watumishi. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana anamwambia Gayo haya, na mimi ndo nawaambia ni ninyi. Na mimi nasema nawaambia ni ninyi. Uwe na afya njema, uwe na familia iliyostawi, ufanikiwe kielimu, usifeli, usifeli, upate kazi, upate cheo, upate familia nzuri, uinuliwe, ubarikiwe, uishi na Yesu kwenye wokovu, huduma yako iendelee. That's the will of God. Na zaidi ya yote uishi miaka mingi. Na zaidi ya yote uishi miaka mingi. Awe ni mchawi, awe ni mtu mbaya mwenye sumu anayepanga kukuharibia maisha, Katiliwe mbali. Kwa nini? Ni mapenzi ya Mungu uishi miaka mingi. Mheshimu babako na mama yako upate heri na siku nyingi. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni siku nyingi. Mapenzi ya Mungu ni siku nyingi. Mwanao asife. Mwanao asife kabla wakati. Na wewe usife kabla wakati. Nasimama katika mamlaka, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa mauti. Nakataa mauti. Nakataa mauti. Nakataa mauti. Nakataa mauti. Nakataa. Piga kelele, ni mapenzi ya Mungu niwe mzima. Mzima wa afya. Niishi miaka mingi. Nisimulie fadhili za Bwana. Somebody shout hallelujah. Mtumishi, unatuambia, je, haiwezekani mtu akafa mapema? Inawezekana, lakini lazima tusikie Mungu amesema. Na atupe sababu, sio kukariri tu. Katika wote mnaosema ni mapenzi ya Mungu jambo fulani, unaweza kulipa sababu? Hawana. Give me the reason. Na kuongezea kitu hapa. Endapo unaona jambo limetokea kinyume na mapenzi ya nini? Uliumbwa kuolewa lakini uolewi. Pengine Mungu anataka ukae hivyo, inawezekana, mimi sikatai, lakini lazima umsikie. Sio kukariri. Lazima usikie na Mungu akupe reason. Kwa mfano, Anna binti Fanuel kwenye Biblia aliolewa, mume wake akafa. Alikaa na mume wake miaka 7 tu. Baada ya hapo Mungu alimkataza hakuna kuolewa. Akampa reason. Akamwambia Anna binti Fanuel, hautaolewa tena. Utakae hekaluni, utaomba usiku na mchana mpaka Yesu azaliwe. Yes, give me a reason. Mwambie Mungu, nipe sababu ya mimi kukosa jambo fulani, nipe sababu. Usiwe mwepesi ku give up. Ng'ang'ania, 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 ng'ang'ania. Siku moja, can I preach to somebody? Can I preach to somebody? Ninaondoa roho kata tamaa. Usikubali biashara ife haraka. Usikubali, usikubali. Usikubali. I hate this statement. Ah, no problem, ni mapenzi ya Mungu. Siku moja alikuwepo mtu alikuwa na mtoto mgonjwa. Huyo mtu anaitwa Yairo. Huyo mtoto mgonjwa alikuwa, Biblia inasema mtoto mdogo miaka 12. Alipokuwa mgonjwa taabani, yule Yairo akakimbilia kwa Yesu. Alipokimbilia kwa Yesu, kipindi ameenda kwa Yesu, yule mtoto nyuma akafa nyumbani. Watu wakamletea taarifa, achana na habari za Yesu, mwanao ashakufa. Yesu alimwambiaje? Usiende nao, jipe moyo tu, mwanao hajafa, amelala. Hayo mambo unaona yameisha, mimi nasema amelala tu. Yataamka, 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 yataamka. Jipe moyo, usikate tamaa haraka. Marufuku kwa kisingizio cha it is a will of God. Umegundua hii sentence inawafanya watu wakae kwenye giza. Unatakiwa mtu kwenye msiba umwambie usilie, jipe moyo, maisha yaendelee. Lakini sio unaongeza ka sentence ni mapenzi ya Mungu. Una hakika it can be true, yes, lakini ninachokutaka kuuliza katika sentence, are you sure? Mtume Paulo aliyekuwa mgonjwa, maandiko yanasema alikuwa na ugonjwa, Biblia ya Kiswahili inauita mwiba mwilini mwake. Mtume Paulo akusema okay, it's the will of God. No! Alimwendea Mungu akafunga sana mpaka Mungu akamhakikishia kwamba nimeweka hiyo kwa makusudi. Wewe hilo jambo ambalo ume give up, Mungu amekwambia una conclude, haiwezekani. Haiwezekani. Ile somo nimefeli mara ya kwanza. Nikafeli mara ya pili. Nimerifeli mara ya tatu. It is the will of God. Kuna mtu nimemsaidia hapo. Kuna mtu nimemsaidia hapo. Siku moja Tarime, mkoa wa Mara, kuna mtumishi mmoja wa Mungu pale Tarime, ni mtumishi wa Mungu mhubiri. Tulikuwa naye kanisani. One day, kipindi hicho mimi nilikuwa mwalimu. Nilikuwa mwinjilisti na ubiri, watu wanaokoka na ni mwalimu pia. Siku moja akaniambia, mwalimu, by that time alikuwa ananiita hivyo, mwalimu, mtoto wangu yule jamaa na imani, I love that guy. Akaniambia mwanangu ameanguka nyumbani na ukimgusa dalili zote amekufa. Akaniambia nimemwambia mama yake asilie, akae chumbani. Mtoto wake anaitwa Neema. Nimemwambia mama yake akae chumbani asilie. Nimekuja kuomba. Sasa akakutana na mimi kanisani. Nikamwambia kwa nini umemwambia asilie asiombe watu? Akamwambia kuna kitu kinaniambia, nasikia kama sauti inaniambia hatarudi. Nikaanza kuwaza, huyu jamaa vipi? Kwa sababu ni imani yake kwa mwanae.
Oh yes.
Nikasema ngoja, sio mimi niliyemshawishi, ni yeye. Nikamwambia twende. Tumeingia mle ndani. Ngoja niwaambie, jamaa yule ni mkali kwa asili yake, anamfokea mke wake, usilie. Mwanamke anataka kupiga kelele, usilie. Mwanamke yuko, unajua mama anajitahidi hivyo hivyo. Omba, omba. Yule baba alienda kwa mwanae pale juu, ni wa kike lakini akuangalia, akaweka kifua chake pale. Lia kwa nguvu, unajua anavyoomba na lia sasa inaanza kuondoa atmosphere ya imani. Na mimi sasa sitaki kumuonyesha kwamba hamna imani, naendelea kuomba. Tumeomba muda mrefu hakuna. Nikasema kwa nini mzee asikubali? Kinachofanyaga watu wengine waamini kitu fulani mapenzi ya Mungu ni muda. Muda wanawadanganya sana. Haiwezekani miaka 40 sijaolewa ni mapenzi ya Mungu. No! Kama Sara angesema hivyo asingezaa na miaka 80. Yule mzee akiwa amelala kwa uchungu pale, ameweka mkono wake kwenye kifua cha yule binti, kwenye moyo. I don't know ujasiri unatoka wapi. Nilichukua mkono kwa hasira. Tumeshaomba sana. Amka! Piga. Nikashangaa. Yeah! Ungemuona Muhaya anapotoka chumbani. Wewe unasema natembea hapa, ungeniona siku hiyo. Somebody shout hallelujah. Ile jambo lilinitia imani. If yule baba asingekuwa vile, nakwambia tulikuwa nazika. Kitu gani kitutia confidence? Not kila mtu anayekufa tuombe hivyo, no. Ila lakini kuwa kuna sentence. Hata ndugu zenu wengine huwa kuna sentence nazungumza neno pray, lakini mnaogopaga watu. Hey, hey! Na inua imani ya mtu hapa. Sio kila kitu is the will of God. Be careful. Unampa utukufu shetani. Umemuuguza mgonjwa miezi 5, miezi 7, miaka 2, unasema no, ameteseka sana, it is the will of God. Will of God haipimi katika time. Nimesaidia mtu, nimesaidia mtu. Nimesaidia mtu, nimesaidia mtu. Nimesaidia mtu, nimesaidia mtu. Maombi yangu ya mwisho ni kwamba kila jambo ambalo limekaa muda mrefu na shetani akuhubiria ni mapenzi ya Mungu, ninaomba turn around. Liinuke ghafla, liinuke ghafla, liinuke ghafla, liinuke ghafla. Sema napokea. Pigie Yesu makofi.